Subscribe Ze Sport Show.
Waite mabingwa wa shirikisho au CRDB Bank Federation Cup 2024 2025. Hao si wengine bali ni Young African au klabu ya Yanga, mabingwa back to back, huku wametoka kuchukua kombe la ligi kuu, hawajakaa sawa, wanamalizia kwa kuchukua kombe la shirikisho. What a game, what a team! Yani ndani ya wiki moja wanachukua makombe mawili. Utasemaje zaidi ya kuwapa pongezi? Utasemaje zaidi ya kuwapa kongole? Utasemaje zaidi ya kusema yeah, this is Yanga? Ndio kitu tunachoweza kusema. Yes. Sasa hapa kuna mambo kadhaa ambayo nimeweza kuyagundua au kuyachambua kutokana na kile ambacho wamekiofa uwanjani. Hii ni klabu kubwa, hii ni Yanga, Yanga ya Mzize, Yanga ya asali na maziwa. Waite wananchi, ukiwaita wananchi utakuwa umewapa heshima yao tukufu kabisa. Wanaiwakilisha nchi kunako mashindano ya ndani. Hakuna kama klabu ya Yanga kwa wakati huu. Kama ipo iseme, kama timu yako haijawahi kufungwa na Yanga iseme. Sema ni timu gani? Hakuna. Yes, sasa hapa kuna mambo kadhaa ambayo nimeweza kuyaona, lakini kabla tujaendelea na uchambuzi huu ni kuombe uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu ambazo tunakuwekea. Lakini pia wewe ambaye umekwisha kusubscribe, shukrani sana. Lakini pia naomba kutupa maoni yako, ni ya muhimu zaidi. Comment yako ni muhimu zaidi kwa sababu ndio kitu ambacho tunahitaji na sisi zaidi. Shukrani sana, naomba tuweze kuendelea mwanzo mpaka mwisho kujua kiundani yale yaliyojiri kutokana na mechi na Singida kule Zanzibar. Yes, leo paredi litapigwa kutoka uwanja wa kimataifa, uwanja wa airport, uwanja wa Julius Nyerere, ambapo klabu ya Yanga itakuwa ikishuka kutoka Zanzibar, ambapo ameweza kutoa ubingwa wa CRDB Federation Cup. Kwa hiyo kama wewe ni mwanajangwani unaweza ukasogea pale kuweza kuungana na timu yako, lakini kama wewe sio mwanajangwani, lakini unaweza ukatizama hata kupitia kwenye runinga au peji za klabu ya Yanga. Jana waliweza kushinda kwa kuweza kuwafunga Singida Black Stars magoli 2-0, magoli yaliyowekwa kimiani na Mzize lakini pia na Duke Abuya. What a game. Game ilikuwa ni ngumu kweli kweli kunako klabu ya Yanga, lakini pia kunako kwa klabu ya Singida. Singida ameweza kuonesha kile alichokuwa nacho mwanzo mpaka mwisho, lakini amekuja kuadhibiwa na ukubwa wa klabu ya Yanga. Ukubwa wa klabu ya Yanga ndio ulioamua matokeo na si vinginevyo, kwa sababu kile walichomfanyia Simba ndicho walichomfanyia Singida. Kama unabisha, weka maoni yako tuone. Ameweza kumfunga Simba goli 2-0. Siku tatu mbele anaenda kushinda tena kwa goli 2-0. Utaachaje kuwapongeza hawa watu? Yes, ni Young Africa, mabingwa wa ligi kuu. Yaani leo mimi nawamwagia tu sifa yani. Mabingwa wa ligi kuu wameonesha uwezo mkubwa sana na hakuna timu kama hii kwa wakati huu. Msimu wa 2024-25 kwa klabu ya Yanga umekuwa ni msimu bora kuliko misimu yote kwa sababu wameweza kushinda mataji matano, yani wana vikombe vitano kwa msimu mmoja. Ni ngumu sana kwa klabu kuweza kufikia hiyo rekodi, lakini kwa klabu ya Yanga ndio inakuwa timu ya kwanza kuweza kuchukua mataji matano kwa msimu mmoja. Wamechukua Toyota Cup kule South Africa, wamechukua ngao ya jamii, wamechukua ngao ya jamii, wamechukua ligi kuu, wamechukua shirikisho na makombe kadhaa ambao wameweza kupambania, yote wameweza kushinda. Ijapo kwa msimu huu ilikuwa ni bahati mbaya kwao kutokufika hatua za mbali zaidi kunako ligi ya mabingwa ambapo waliishia hatua ya makundi, lakini waliweza kudominate mpira wa ndani mwanzo mpaka mwisho na kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi yao. Ni mabingwa mara 4 mfululizo wa CRDB wa kombe la shirikisho kwa ndani, lakini pia ni mabingwa mara 4 mfululizo kwa kombe la ligi kuu. Utaachaje kuwasifu watu kama hawa?
Yeah, mpira ulikuwa ni mgumu kwa timu ya klabu ya Yanga, lakini piga ni kupige kutoka klabu ya Singida Big Stars iliwapa wakati mgumu sana klabu ya Yanga mpaka dakika za mwisho kabisa ambapo anaibuka na magoli mawili. Credit ziende kwa striker Force Clement Mzize ambaye aliwahakikishia Yanga ushindi, lakini pia pongezi ziende kwa Duke Abuya, fundi kwelikweli wa boli, fundi asiyeimbwa, fundi asiyeonekana sana, lakini huyo ndi Duke Abuya aliyeamua game ya Yanga iwe vipi. Kumbuka Duke Abuya kwenye game ya Simba aliificha sana Simba mfukoni, hakuweza kuonekana Ateba, hakuweza kuonekana Mukwala, hakuweza kuonekana yeyote yule. Hiyo ni kazi ya Duke Abuya, na jana alichokifanya ni hicho hicho, aliweza kuwaficha mastriker wengi wa Singida, lakini pia aliweza kupiga kazi tukufu, aliweza kufanya kazi mujarabu, kazi tukufu, kazi inayopendeza machoni mwa mpenda mpira yeyote. Utasemaje sasa eh? Tumpe credit yake Duke Abuya. Ndugu yangu, mimi leo hii mimi nawamwagia tu sifa Yanga, yaani nawamwagia tu sifa Yanga kwa sababu mambo makuu mawili niliyoyaona tu ndo nakupa leo. Kwanza, uwezo wa mwamuzi alicheza fair kabisa, lakini pili, uwezo wa benchi la ufundi ilikuwa bora sana. Kocha wa Singida alikuwa na mbinu bora zaidi, lakini mbinu za kocha wa Yanga ndo zilikuwa bora zaidi, kwa sababu kocha wa Yanga ana tabia kusoma mchezo na kubadilisha mchezo, anaangalia timu na kubadilisha lineup. Kwa hiyo mbinu zake zilikuwa bora, ndio maana aliweza kuibuka na magoli mawili. Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga kongole ziendee tena na tena na tena. Ushindi wa magoli mawili dhidi ya Singida. Singida ambaye alikwisha jipanga, amejipanga, alitangulia Zanzibar, akaweza kuweka kambi kwa muda mrefu, akakusanya pumzi ya kutosha. Kipindi Yanga yeye pumzi yake anamaliza dhidi ya watani zao Simba, Singida yeye alikuwa Zanzibar akivuta pumzi ya pwani, lakini hiyo pumzi imemtokea yeye hewani baada ya kupigwa goli 2-0 na klabu ya Yanga. Ijapo utasema ni mechi ya mtu na mdogo wake, lakini kwa namna mpira ulivyochezwa hauwezi ukasema kwamba hii mechi ilihusisha mtu na mdogo wake, bali hii mechi ilihusisha timu moja na timu nyingine. Hakukuwa na udugu hapa. Hapa ilioneshwa ni uwezo, kila mtu alionyesha kile alichonacho, lakini kwa klabu ya Yanga uwezo wao ndio ulienda kuamua matokeo. Kitu kingine ambacho tunawasifu Yanga ni consistency yao ya kupata matokeo. Si jambo geni kwa Yanga kuweza kushinda, hilo si swala geni. Na si swala geni kushinda Zanzibar na wala si swala geni kushinda bara. Anashinda bara na pwani, anashinda kwenye uwanja wote ule. Yanga mpe uwanja wote, mshtue muda wote, yupo tayari kwa mapambano. Kile alichomuoneshea Singida ndicho alichomfanyia Simba. Kumbuka game ya Simba ilianza kwa kuwa na low tempo, lakini Yanga ndo alicheza kwenye high tempo. Aliweza kuwa press Simba vizuri na kuweza kupata matokeo, na hata jana pia ameweza kuwa press vizuri Singida na kuweza kupata matokeo. Ukipata nafasi, karejee kupata burudani kwenye runinga yako uone kile alichokifanya Yanga. Utawaita wafalme wa Kariakoo, wafalme mabingwa mara 31 wa ligi kuu ya Tanzania. Hakuna kama Yanga, hakuna timu inayo yenye makombe mengi kama Yanga kwa sasa. Yanga ndo anashika rekodi kwa kuwa na makombe mengi zaidi kuliko klabu yoyote ile, kwa sababu misimu michache nyuma Simba ndo alikuwa anaongoza, ila kwa wakati huu Yanga ndo ameweza kuongoza, yani kuipiku rekodi ya Simba na hatimaye kuwa klabu yenye makombe mengi zaidi zaidi zaidi. Credit ziende kwa viongozi wa klabu ya Yanga kwa namna ambavyo wameshirikiana na wachezaji pamoja na benchi la ufundi kuhakikisha kwamba msimu wa 2024-25 unatamatika vizuri, na kweli umeweza kutamatika vizuri kwa sababu mpaka muda na wakati kama huu tunasema kwamba hakuna kama klabu ya Yanga. Yes, credit ziende kwa kocha wa Yanga kwa kile alichokifanya, ijapo kipindi analetwa Yanga kila mmoja alikuwa na maswali mengi, iweje Gamondi afukuzwe Aletwe kocha mwingine, kocha asiyejua ligi, na analetwaje katikati ya msimu? Lakini kile alichokiona engineer hakuna aliyeweza kuona, kwa sababu hata Gamondi kipindi analetwa hakuna aliyefikiria, kila mmoja alizungumza lake, unaachana na Nabi and then unamleta kocha itakuwaje? Lakini engineer ameweza ku prove wrong kwamba ana jicho la kuona kocha mzuri, kwa sababu amewaletea, alianza kwa kuletea Nabi, akawaletea Gamondi, akawaletea Saidi, lakini pia akawaletea sasa hivi Ahmed Molid. Kwa hiyo Hamdi Molid anakuja kuonesha kile kile ambacho engineer aliweza kumpea imani ya kuweza kushinda, na kweli imani ameilipa kwa kuweza kushinda mechi nyingi, lakini pia imani ameweza kuionyesha kwa kushinda kwa idadi kubwa sana ya magoli. Tuseme tangu ameichukua timu kutoka kwa Said, tangu amechukua timu kutoka kwa Said amekuwa akiendeleza ushindi ule ule wa magoli yale yale yaliyokuwa mengi, tofauti na ilivyofikiriwa, sababu kushinda goli 5, 4 ni kitu cha kawaida kwa wakati huu kwa klabu ya Yanga chini ya kocha wao huu. Japo kuna maoni mengi ambayo yanaweza kuendelezwa au yanazungumziwa kwamba inatakiwa aachwe, huyu kocha aachwe kwa sababu tangu amechukua timu inaonekana inacheza kitimu, timu ina muunganiko, hakuna kupwaya, yani hauwezi ukaona kasoro ya kocha kwa sababu timu inacheza kitimu, kuna muunganiko, timu ina possess vizuri, inashinda kwa magoli mengi. Ameongeza uwezo wa kila mchezaji mmoja mmoja, hakuna mtu ambaye ameflop chini yake. Kwa hiyo maoni ni mengi sana kuhusiana na kocha, lakini kubwa zaidi ni kwamba aweze kuachwa kwenye timu na aweze kuanza msimu huu utakaoanza 2025 2026 akiwa na klabu ya Young Africa, pengine akawafikisha mbali zaidi kunako kombe la klabu bingwa. Kwa hiyo kwa chini ya huyu kocha pengine Yanga anaweza akafika hata nusu fainali au fainali kabisa, kwa namna ambavyo wadau wengi na washabiki wa klabu ya Yanga wamekuwa wakimpigia chapuo. Ijapo mkataba wake ndo unamalizika rasmi siku hizi, rasmi leo ndio tuseme hivyo, kwa sababu leo ndo siku ya mwisho wa mwezi, lakini pia ndo mwisho wa mikataba ya wachezaji waliokuwa wengi pamoja na makocha, ila wadau wengi wanasema kocha aachwe. Je, wewe unazungumziaje kocha aondoke au abaki? Na kama akiondoka, unaona nani anaweza kawa ni mrithi wake sahihi? Nani anaweza kuja kufanya kile ambacho klabu ya Yanga inataka? Kwa hiyo wewe pia una maoni yako ya kuweza kuweka, lakini pia wewe una maoni yako ya kutuonesha kwamba nini unachokitaka, nini unachokifikiria, nani awe kocha mpya, je, abaki au aondoke? Tafadhali naomba uweze kusubscribe na asante kwa kuwa nami, naomba tukutane wakati mwingine.